Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wetu kwenye vipindi vizuri vya neno la Mungu linaloleta uzima na litakalotuokoa la Mwenyezi Mungu. Napenda niwakaribishe katika vipindi hivi vinavyodhaminiwa na Kanisa la Waadventista wa Sabato Tegeta Beach. Na mimi mwenyekiti wenu leo ninaitwa Ndungwisye Mwakyusa, ni mzee wa kanisa kati ya wazee watatu katika kanisa hili la Tegeta Beach. Na mhudumu wetu, mwinjilisti wetu wa leo ambaye anaendelea na amekuwa pamoja nasi mwezi huu wote, anaitwa Adamu Nyando, na tumebarikiwa sana kuwa na mwinjilisti huyu, na ninapenda niwakaribishe tuweze kukaa mkao wa kusikiliza na tutabarikiwa sana na maneno yake. Na kabla hatujamkaribisha, niwatajie namba za mawasiliano. Kama kutakuwa na swali au utahitaji ushauri mbalimbali, basi tumia namba zifuatazo: 0784 666 593, 0713 130 133. Narudia, 0784 666 593, 0713 130 133. Mungu atatusaidia, atatubariki kama tutaendelea kuwasiliana pamoja katika namba hizo. Naomba kabla hatujamkaribisha mhubiri wetu, basi tuombe. Haleluya Baba mwema, haleluya Mfalme unayetupenda. Tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu umetukubali tuweze kuwapo hai katika vipindi hivi. Tutakaposikiliza neno lako Bwana likaweze kutubadilisha na kutubariki. Jehova, msaidie mtumishi wako anayenena maneno haya matakatifu, ukamwezeshe kufanya kila ambacho umekusudia watoto wako tukipate. Bwana, tunanyamaza na kukubali kuwa chini ya mikono yako na miguu yako, ili tusikilize yale unayohitaji tutende na kufanya. Katika jina lako Yesu Mwokozi wetu twaomba, amina. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji na mtazamaji mpendwa, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, bila shaka unabarikiwa, na kwa kweli mwezi huu wa Novemba umekuwa mbaraka mkubwa. Kila siku muda na wakati kama wa leo, Mungu ameendelea kusema nasi, na leo tena Mungu wetu huyu ana ujumbe kwa ajili yetu. Somo letu leo lina kichwa kinachosema Mwamba wa Kale na Mianzo Mipya. Ukisoma Biblia yako msikilizaji, kitabu cha Luka sura ya 8 fungu la kwanza mpaka fungu la 3, ipo habari ya mwanamke mmoja anayeitwa Mariamu Magdalena. Biblia inasema muda mfupi baadaye Yesu akasafiri kutoka jiji mpaka jiji na kijiji mpaka kijiji, akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Wale 12 walikuwa pamoja naye, na pia wanawake fulani waliotolewa roho waovu na kuponywa magonjwa, yaani Mariamu aitwaye Magdalena ambaye alitolewa roho waovu 7, Yohana mke wa Kuza msimamizi wa nyumba ya Herode, Suzana na wanawake wengine wengi waliokuwa wakiwahudumia kwa mali zao. Msikilizaji na mtazamaji, Biblia inawataja kina Mariamu wawili, Mariamu wa maarufu sana. Mariamu wa kwanza ni Mariamu mama yake Yesu. Huyu mahali pengine anaitwa Bikira Maria. Na Mariamu wa pili anayetajwa na maandiko ni Mariamu anayeitwa Mariamu Magdalena. Msikilizaji, Mariamu Magdalena ndiye mtu ambaye leo tunamwangalia. Huyu sio Mariamu mama yake Yesu, ni Mariamu mwingine kabisa. Mariamu Magdalena anatoka kwenye mji ambao unaitwa Magdala. Magdala ni mji ambao Mariamu anaishi, na kwa sababu ya mji ule anaitwa Mariamu Magdalena, maana yake Mariamu wa Magdala. Kwa hiyo Magdala ni mahali ambapo Mariamu anapatikana. Utakumbuka msikilizaji na mtazamaji, wakati fulani Yesu alipokuwa katika sinagogi, Mafarisayo na watu wengi walimkamata mwanamke mmoja katika uzinzi. Wanapomkamata mwanamke huyu, walimleta kwa Yesu akiwa hekaluni.
Watu wale walikuwa wameshika mawe makubwa makubwa tayari kuanza kumtupia mwanamke huyu, na mwanamke huyu si mwingine isipokuwa ni Mariamu Magdalena. Wanapomleta kwa Yesu, wanamwambia Yesu, sheria ya Musa inasema mwanamke anayekutwa katika zinaa anapaswa kutupiwa mawe hadi afe. Wewe wasemaje? Walikuwa wanamtega Yesu. Yesu anawaangalia watu wale, na mwanamke huyu alikuwa amekata tamaa. Alikuwa anajua Yesu atatoa tamko ili mawe yaanze kutupwa juu ya mwili wake. Mariamu Magdalena akiwa ameinama chini, anasubiri jiwe la kwanza litue juu ya mwili wake. Biblia inasema Yesu aliinama chini, na Yesu anapoinama chini, Yesu akaanza kuandika. Msikilizaji, katika Biblia kuna sehemu tatu ambazo Mungu ameonekana anaandika. Sehemu ya kwanza ni katika amri kumi. Amri kumi, chanda cha Mungu kiliandika. Sehemu ya pili ni wakati ambapo mfalme Belshaza alikuwa anajineemesha katika vitu vya Mungu na alizama katika dhambi. Ukutani kiganja kiliandika mene mene tekeli na peresi. Na sehemu ya tatu ambapo Mungu anaandika ni katika kitabu hiki cha Luka, ambapo Yesu ameinama chini anaandika. Yesu anaonekana anaandika. Biblia haisemi Yesu alikuwa anaandika nini, lakini nasema Yesu alikuwa anaandika. Wachambuzi wa maandiko wanasema bila shaka Yesu alikuwa anaandika dhambi za watu waliomleta mwanamke yule kuja kumshutumu. Wanaume wale waliposoma pale chini, kila mmoja aliona dhambi zake, na mmoja mmoja alianza kuondoka, mmoja mmoja alianza kuondoka. Sikiliza msikilizaji na mtazamaji, Yesu alikuwa anaandika, na anapoandika kila mmoja aliziona dhambi zake. Mwanaume Y hakuona dhambi za mwanaume X, wala mwanaume X hakuona dhambi za mwanaume Y. Kila aliyesoma walisoma kwa mara moja, lakini kila mmoja aliziona dhambi zake. Nazungumza nini msikilizaji? Yesu hamwaibishi mdhambi, anakuonesha dhambi yako, lakini anatunza heshima yako. Wale walikuwa ni watu wenye dhambi, lakini Yesu hawadhalilishi. Kila mmoja anamuonesha dhambi yake, na walipoona dhambi zao, kila mmoja aliondoka peke yake kimya kimya. Na unajua msikilizaji, Yesu anapoandika dhambi za watu wale haandiki kwa wino. Yesu haandiki mahali pasipofutika. Yesu alikuwa anaandika chini kwenye mavumbi. Tafsiri yake ni nini? Dhambi zetu zinafutika mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Bwana haandiki dhambi kwa kalamu ya chuma, anaandika dhambi kwenye mavumbi. Tafsiri yake ni kwamba kama tukimruhusu, damu yake inaweza kuziosha na zikafutika kabisa. Yesu anaandika. Anapomaliza kuandika, wale wanaume wote wameondoka, amebaki Yesu na mwanamke mzinzi peke yake. Yesu anamuuliza Mariamu, wako wapi waliokushutumu? Mariamu anaogopa, hajui hata kama wale watu wameondoka, kwa sababu muda wote alikuwa ameinama chini anasubiri mawe yaanze kutua mwilini mwake. Anapoinua macho yake anashangaa hakuna mtu hata mmoja, hawapo. Amebaki Yesu na Mariamu peke yake. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kama palikuwa na mtu aliyekuwa na sifa za kumtupia jiwe Mariamu, alikuwa ni Yesu peke yake. Lakini Yesu alimkomboa Mariamu, akamwambia enenda zako, usitende dhambi tena. Bwana asifiwe. Msikilizaji, hata leo Yesu anatangaza neema kwako. Wewe ni mdhambi, sawa, anasema enenda zako, usitende dhambi tena. Dhambi zako hazijaandikwa mahali pasipofutika. Yesu anaandika dhambi juu ya mavumbi. Tafsiri yake ni kwamba dhambi zile zinapeperushwa, dhambi zile kwa nguvu ya Bwana zinaweza kufutika na kuondoka kabisa. Mariamu ameokolewa na Yesu. Unajua, Mariamu hakuokolewa na Yesu mara moja. Mariamu aliendelea kuwa na maisha ya dhambi, na kila alipoanguka Bwana alimuokoa. Nasema nini?
Sikutii moyo udumu katika maisha ya dhambi. Bwana anatamani tuishi maisha matakatifu, lakini kama wanadamu ziko mara kadhaa ambazo tumeanguka katika dhambi, na pengine umekata tamaa, unasema aliniokoa jana na juzi, hawezi kuniokoa leo. La hasha! Yesu amehangaika na Mariamu Magdalena mara kadhaa. Baada ya kuwa amemuokoa huku na kule, Mariamu ameendelea kuwa katika maisha ya dhambi. Na mara hii kwenye Luka tuliyosoma sura ya 8 fungu la kwanza mpaka fungu la 3, Biblia inasema Mariamu alitolewa roho waovu 7 na Yesu. Kumbe msikilizaji, Mariamu alikuwa na tabia mbaya, Mariamu alikuwa kahaba, lakini katika Mariamu palikuwa na nguvu kubwa kumzidi yeye. Mariamu, historia inaonyesha ya kwamba alikuwa na uwezo wa kulala na wanaume 5 ndani ya siku moja, kitu ambacho si cha kawaida. Lakini Mariamu alikuwa na roho waovu 7 ndani yake. Hii inaonyesha ya kwamba aliyokuwa anayafanya hayakutokana na utashi wake, yalitokana na nguvu iliyokuwa ndani yake. Msikilizaji, unaweza kupambana na mtu ukadhani ni yeye, lakini kumbe ndani yake kuna nguvu iliyomshika. Unadhani ni yeye. Kuna mama anapambana na mume wake, mwanaume amekuwa haeleweki, analala nje ya nyumba, anafanya mambo yasiyofaa. Unaweza ukapambana naye kimwili, lakini yako mambo mengine yanaletwa na nguvu kubwa kuliko mwanadamu. Mariamu alikuwa na roho waovu 7, na maroho yaliyokuwa ndani yake yalikuwa yanamuongoza kufanya mambo ambayo si ya kawaida. Kilichomfanya awe vile ilikuwa si utashi au maamuzi yake, isipokuwa roho waovu waliokuwa ndani yake. Mariamu Magdalena alikuwa anafanya mambo yasiyofaa, lakini Biblia inasema hatimaye Mariamu Magdalena anakutana na Bwana, na Mariamu anapokutana na Bwana, Bwana anampatia Mariamu mianzo mipya. Bwana asifiwe. Msikilizaji na mtazamaji, ni kweli kwamba shetani alipofukuzwa toka mbinguni hakuondolewa nguvu alizokuwa nazo, lakini nampendekeza kwako Kristo, yeye alimshinda shetani, alimshinda mbinguni, akamfukuza hapa, akaja duniani. Alipokuja duniani Yesu, shetani akajaribu kupambana naye tena, Yesu akamshinda kwa mara nyingine, alimshinda msalabani. Na unajua msikilizaji, Yesu anakuja tena, na anapokuja atamshinda shetani kwa mara nyingine, na huo ndio utakuwa mwisho wake kabisa. Mariamu anapokutana na Yesu, Yesu anampatia Mariamu mianzo mipya, na Mariamu anaanza kuishi maisha manyoofu. Damu ya Yesu ilimwagika msalabani kwa ajili ya wadhambi wote, akiwamo Mariamu Magdalena. Msikilizaji na mtazamaji, Yesu alileta uponyaji, amani na utaratibu katika maisha ya Mariamu. Oh, ni ombi langu siku ya leo, huyu Yesu alete utaratibu, alete amani, alete mwanzo mpya katika maisha yako. Msikilizaji na mtazamaji, sijui ni maneno gani Yesu aliyatumia kumponya Mariamu, lakini najua katika pendo lake, pendo lisilo kifani, Bwana alimtamkia mema Mariamu. Bwana alimpatia Mariamu mianzo mipya. Oh, namuomba Bwana siku ya leo na akakupatia mianzo mipya. Mariamu alikuwa amefungwa na roho waovu 7. Sijui umefungwa na minyororo gani, msikilizaji na mtazamaji mpendwa, sijui minyororo gani imekufunga, lakini Mariamu aliyekuwa amefungwa na minyororo ya mwovu shetani, Bwana alimpatia mianzo mipya. Oh Bwana, na akupatie mianzo mipya kwa mamlaka ya jina lake siku ya leo. Msikilizaji na mtazamaji, Mariamu anatuonesha kwamba maisha yoyote, msikilizaji na mtazamaji, maisha yoyote bila kujali uzoefu ama changamoto ulizopitia yanaweza kubadilishwa kupitia damu ya Yesu. Kama damu ya Yesu iliyobadili maisha ya Mariamu, haitashindwa kuyabadili maisha yako. Msikilizaji, damu ya Yesu inaweza kukupatia mianzo mipya. Baada ya Mariamu Magdalena kutolewa roho waovu 7, Aliandamana na Yesu mahali pote alipokwenda, kwa sababu Mariamu alitambua ya kwamba Bwana amempatia uponyaji katika maisha yake. Biblia inasema popote Yesu alipoenda, Mariamu aliandamana pamoja naye. Na Biblia inasema Mariamu baada ya kuponywa na Bwana aliwekeza maisha yake yote kwa Bwana. Na sio maisha tu, Mariamu aliwekeza hata rasilimali zake kwa ajili ya Bwana. Yesu, msikilizaji, alikuwa anasafiri, anaenda Galilaya, anatumia mtumbwi. Yesu alihitaji kula, yeye na wanafunzi wake walikuwa hawafanyi kazi. Ni maisha ya watu kama kina Mariamu Magdalena, walikuwa wanatoa fedha zao. Biblia inasema Mariamu baada ya kuacha biashara ya ukahaba alikuwa amehifadhi fedha nyingi, alikuwa na fedha nyingi mno. Zile fedha zote alizitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Yesu anapoenda kuhubiri alihitaji fedha, na waliokuwa wanatoa ni pamoja na watu kama kina Mariamu Magdalena. Unajua siku ile wakati Yesu yupo kwenye sherehe nyumbani kwa Simoni, aliyenunua mafuta ya thamani akaenda kumpaka Yesu miguuni alikuwa ni Mariamu Magdalena. Yale mafuta ni ya thamani kubwa. Mariamu aliangalia fedha alizozitunza kutokana na biashara ya ukahaba. Mariamu akasema fedha hizi ni ukumbusho mbaya. Mariamu akaenda kwenye duka la lauza manukato, akanunua manukato ya thamani kubwa, akaja kumpaka Yesu miguuni. Mariamu aliwekeza maisha yake kwa Bwana na Bwana alimkomboa Mariamu. Mariamu anatembea na Yesu kila mahali ambapo Yesu anakwenda. Msikilizaji na mtazamaji, Mariamu baada ya kuokolewa na Yesu, maisha yake yalibadilika, na Yesu huyu anaweza pia kuyabadili maisha yako. Unajua msikilizaji na mtazamaji, Mariamu Magdalena alikuwepo baada ya Yesu kukamatwa, wakati wanafunzi wote wamekimbia, wakati kina Petro anamkana Yesu, Mariamu Magdalena alikuwepo wakati Yesu amekamatwa. Na unajua msikilizaji na mtazamaji, hata baada ya Yesu kutundikwa msalabani na maneno yakaandikwa, huyu ni miongoni mwa wahalifu, Mariamu Magdalena alikuwepo mahali pale. Msikilizaji, unajua si jambo rahisi kukaa mahali ambapo mtu anakata roho. Kama ni hospitali, utaona madaktari wanaondoka, manesi wanaondoka, hata wageni waliokuja kumsalimia mgonjwa wakiona hali ni mbaya, mmoja baada ya mwingine wanaondoka. Wanaobaki na mgonjwa mpaka dakika za mwisho ni ndugu wa karibu wa mgonjwa. Mariamu Magdalena alikuwepo msalabani mpaka Kristo anakata roho. Yesu alipokuwa msalabani, anapoangalia macho yake, anamuona Mariamu akiwa na mama yake. Yesu anapata matumaini, anasema hata katika wakati huu bado kuna mtu ananiamini. Yesu anakata roho. Na Yesu anapokata roho, moyo wa Mariamu unaingia simanzi. Yesu anazikwa siku ya Ijumaa ile. Anapozikwa ilikuwa ni siku ya Ijumaa, siku ya Sabato wanapumzika. Jumapili asubuhi, Biblia inaposema alfajiri na mapema, maana yake ni saa 9 za usiku. Mariamu mwanamke anaacha kitanda chake, anaenda kwenye giza la usiku. Mariamu anapuuza hatari zote za usiku. Mariamu ni mwanamke, unaweza ukapatwa na matatizo. Mariamu anasema potelea mbali, lazima nikaupake mafuta mwili wa Bwana wangu. Mariamu anaacha kitanda saa 9 za alfajiri, anaondoka, ameshika mafuta. Mariamu anatembea, Mariamu anatembea. Unajiuliza, Mariamu utafikaje kaburini? Mariamu, kaburi lina jiwe kubwa limewekwa, litaondolewa namna gani jiwe lile? Mariamu, kaburini kuna mlinzi wa Kirumi analinda, utapaka mafuta mwili wa Yesu namna gani? Mariamu anasema popote na Bwana nitakwenda. Mariamu anaondoka, Mariamu anatembea usiku, usiku wa giza nene, anafika kaburini. Biblia inasema Mariamu anafika kaburini, anaona lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Mariamu anachungulia kaburini, hauoni mwili wa Yesu. Oh, moyo wa Mariamu unaingia simanzi. Mariamu anaanza kuomboleza.
Mariamu anapolia, malaika anamtokea, anasema mwili wa Bwana wako haujaibwa. Kwa sababu ya simanzi aliyokuwa nayo, Mariamu hamtambui hata malaika, anaendelea tu kulia. Msikilizaji, hivi unajua wakati Mariamu anaomboleza, Yesu aliyekufa siku ya Ijumaa anamtokea Mariamu Magdalena. Bwana asifiwe. Yesu anapofufuka, mtu wa kwanza kumtokea sio Pilato, sio Petro, sio Kayafa. Mtu wa kwanza kumtokea ni Mariamu Magdalena. Mariamu aliugusa moyo wa Bwana, anakuwa mtu wa kwanza kumshuhudia Kristo baada ya Kristo kufufuka. Yesu anamwambia Mariamu, niko hai. Anasema nilikuwa katika wafu, tazama sasa nimefufuka. Yesu anamwonyesha Mariamu alama za misumari, anasema nimefufuka. Moyo wa Mariamu unajawa na furaha, uso wake unaingia tabasamu. Mariamu anakimbia, anaenda mjini, anapeleka habari, anasema Yesu amefufuka. Mariamu anawaambia watu Yesu amefufuka. Watu wanapomwangalia Mariamu wanasema Mariamu amerudiwa na mapepo yake ya zamani. Mariamu anasema sina mapepo, nimemuona Bwana, Bwana amefufuka. Mariamu anakuwa mwinjilisti, anatangaza habari za Yesu, anasema Yesu amefufuka. Yesu anawatokea watu mbalimbali na wanaungana na Mariamu ya kwamba hakika amefufuka. Msikilizaji na mtazamaji, mwezi huu mzima tunaongea habari za mwamba wa kale. Yesu amefufuka, alikufa akazikwa katika wafu, na siku ya tatu alifufuka. Anapofufuka anawaaga wanafunzi wake, anasema ninakwenda kuandalia mahali ili mimi nilipo na ninyi muweze kuwepo. Mariamu Magdalena, licha ya historia yake kuwa mbaya, atakuwepo mbinguni. Kitu gani kitakuzuia ushindwe kumlaki Bwana ajapo mara ya pili? Yesu anapofufuka anamtokea mtu aliyekuwa na historia mbaya. Yesu haangalia kale. Yesu anashughulika na leo yako na anajali sana kesho yako. Kama Yesu angekuwa anaangalia historia yako, Mariamu Magdalena asingepata nafasi ya kuokolewa. Alikuwa mchafu, lakini Bwana alimkomboa. Na Bwana anapokukomboa ni kana kwamba hujawahi kufanya dhambi. Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Anataka umpatie maisha yako siku ya leo. Mariamu Magdalena alimpatia Yesu maisha yake, na Yesu akaweka utaratibu katika maisha ya Mariamu. Bwana huyu anabisha katika mlango wa moyo wako. Je, utamfungulia? Anataka kukupa utaratibu, na unajua unapokwenda kwake atakuosha kabisa, utakuwa ni kana kwamba hujawahi kutenda dhambi. Tumesema kwenye vipindi vilivyopita ya kwamba mbinguni watakuwepo wenye dhambi waliosamehewa. Mmoja wapo ni Mariamu Magdalena. Sio Mariamu Magdalena peke yake, mbinguni atakuwepo Musa mwenye dhambi aliyesamehewa. Mbinguni atakuwepo Suleiman mwenye dhambi aliyesamehewa. Mbinguni atakuwepo Paulo aliyewahi kuitwa Sauli mwenye dhambi aliyesamehewa. Mbinguni atakuwepo Daudi aliyefanya zinaa akazaa mtoto na akamuua mume wa mwanamke yule akafanya toba. Daudi atakuwepo mbinguni. Mbinguni ni mahali pa wenye dhambi waliosamehewa. Je, utakubali kumpatia Bwana dhambi zako leo? Anasema zijapokuwa nyekundu sana kama damu, tazama zitakuwa nyeupe kama theluji. Damu yake iliyomwagika msalabani inatosha kukusafisha. Njoo kwake leo. Anakuja tena, anakuja kuwapa mianzo mipya watoto wake. Watu wanatoa maisha yao kila siku na kualika, baada ya kipindi hiki tupigie, tuandikie ujumbe, tutakuongoza hatua kwa hatua. Na Biblia inasema ni furaha mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja atubuye. Njoo kwa Bwana leo, ungana na Mariamu Magdalena kuanza mianzo hii mipya ambayo Bwana ameiandaa kwa ajili yako. Baba mwema, asante kwa sababu ya siku ya leo. Sisi ni kama kina Mariamu Magdalena tu, tumetanga mbali nawe. Yesu, tupatie mianzo mipya. Tumezama katika lindi la dhambi, Bwana tusamehe.
Kama ulivyomtengeneza Mariamu Magdalena, tutengeneze nasi pia leo. Kristo, fufuka katika maisha yetu. Ulifufuka kwenye dunia ya Mariamu Magdalena, fufuka katika dunia yetu pia leo. Mbariki msikilizaji na mtazamaji mahali popote alipo. Bwana, utuonekanie, tembea pamoja nasi, ndivyo tuombavyo katika jina lenye nguvu na mamlaka, jina la Yesu Kristo, amen.
Asante na ndugu msikilizaji, naona tumebarikiwa kwa somo letu la leo ambalo lilikuwa linasema mwamba wa kale na mianzo mipya. Mungu ametuonyesha mambo makubwa katika somo letu la leo. Basi ninarudia tena kuzisoma namba zetu za mawasiliano kama ifuatavyo: 0784666593, 0713 130 133. Mungu